Kisha sawa, Sindikana anapatikana pamoja na mlinzi, la sivyo hata wewe ninakuagiza hakikisha Sindikana pamoja na mlinzi wanapatikana, la sivyo hii itaingia katika tumbo yako. Kwenda haraka, walete wote.
Sindikana.
Naam.
Haya maisha kaa kila siku nakimbia kimbia jificha jificha yataisha lini?
Unajua ipo hivi, hilo ndio chaguo langu la kuishi maisha ya kukimbia kimbia, maisha ya kujificha ficha, ndio chaguo langu. Endapo nikaonekana na nikikamatwa, lazima niuawe. Kwa hiyo ndio chaguo langu, nitafanyaje?
Ni kweli ila nina wazo.
Na wazo
Ndiyo nina wazo.
gani hilo?
Mimi nilikuwa naona ungeondoka kwanza katika hichi kijiji chetu. Na utakapotaka kuondoka uondoke umebadilisha mavazi ya walinzi wa mfalme. Unatakiwa uyavue uvae mavazi mengine.
Tofauti na hili nimelovaa.
Na hayo mavazi ambayo njiani anaweza kukushtukia nayo.
Ndio.
Na huko utakuwa na amani na ndio utapata njia rahisi ya kupata kiti cha baba yako.
Kiukweli toka nimeishi katika kijiji cha Legeza Mwendo na kijiji cha Mtakuja, sijawahi kumuona binti mdogo mwenye umri kama wako kutoa ushauri wa namna hiyo wa hekima na busara. Yaani umri wako tu na ushauri ulionipa havifanani. Kwa hiyo mimi niseme hivi kwamba kwanza nikushukuru sana kwa ushauri wako ulionipa, na ushauri wako mimi nitaufanyia kazi vizuri tu bila shida. Mimi nitaondoka na kiti cha marehemu baba yangu. Nafikiri kule nitapata njia jinsi gani ya ukipata. Mimi nikushukuru tu kwa ushauri wako. Lakini pia usinitupe na wala usinitenge. Na mimi pia nitakapokuwa nimefanikiwa ukipata kiti cha marehemu babangu, sintokutenga na wala sintokutupa na wala sintokusahau.
Nataka ufanyie ushauri wangu kazi.
Mimi sina matatizo, kushukuru sana.
Haya, sawa.
Haya, Mungu akubariki. Ndio mama, habari zako?
Nzuri baba, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana mama.
Baba, na pole.
Mimi kiukweli mama, niseme kwamba nimeshapoa kwa sababu alichokipanga Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukipangua.
Sawa sawa.
Kiukweli namshukuru Mungu.
Maana yake nasikia ulikuwa umefungwa. Sasa ta sababu sielewi. Na umefika fikaje huku wewe?
Mama, mimi niseme tu kwamba mimi nilikuwa nimefungwa huku, mimi kule niliokolewa, nilitoroshwa.
Ndio.
Baada ya kutoroshwa nikawa nimeambiwa kwamba nenda ujombani, nije huku ujombani. Kwa bahati nzuri nimeukuta mamangu mkubwa.
Ndio.
Sababu kubwa iliyosababisha mimi nitoke jela mama, kwanza ni mapenzi.
Ndio.
Kwa sababu mimi niliambiwa kwamba nimemuua Mtemi Kagama. Yule Mtemi Kagama kiukweli mama, mimi sikumuua.
Ah.
Isipokuwa sababu ya kufikia hatua yeye kuuawa, ina maana kwamba marehemu baba yangu Milunda, Mtemi Milunda, alimueleza kwamba Mtemi Kagama kwamba mwanangu atakapokuwa ametimiza umri wa kustahili kukabidhiwa kiti cha utemi, inatakiwa umkabidhi.
Ndio. Umkabidhi kiti.
Ehe. Sasa siku na siku yule mzee kwa yule Mtemi Kagama, yani kiukweli mamkubwa hakuwa na matatizo wala hakuwa na fikra tofauti.
Nasikia. Ndio.
Mimi nilipoinukia nikawa mlinzi pale kwa Mtemi Kagama.
Nyumbani.
Ehe. Baada ya kuwa mlinzi pale, sasa wakanisikiaga niko na kuna mimi nikaitwaga yani nilikuwa naimba nyimbo nikawa nimeitwa. Baada ya kuitwa nafika pale mbele ya Mfalme Kagama. Baada ya kufika pale akaniambia nimesikia kwamba kuna nyimbo huwaga unaimba, hebu nahitaji uniimbie. Mimi nikawa nimeimba ule wimbo. Baada ya kuimba ile nyimbo akafurahi. Baada ya kufurahi, mimi sikujua kinachoendelea. Lile pale likawa limeisha. Baada ya siku akawaga amenita, tukawa watu wawili yeye na mimi. Akawa ameniambia hivi, kwa sababu kutokana na mila na desturi za utawala wetu na vijiji vyote, inatakiwa yule atakayeweza kuimba nyimbo na atakayekuwa na hekima na busara ndiye inatakiwa akabidhiwe. Cha nyongeza kwamba hii tamko lilitoka kwa marehemu baba yako kwamba ukabidhiwe. Nikasema mimi sikuwa na neno lolote la kuongea.
Ukanyamaza tu.
Ehe, kwa akasema kwamba ulisi kiti utapewa. Lakini kumbe mimi hili na hili nilikuwa sijui. Wakati namhadisia hayo na yeye wakati ananiambia hayo yeye, ina maana mtoto wake wa kiume mkubwa ambaye ni Prince alikuwa anayasikia. Unaona, kumbe walivyosikia, baada ya kusikia hili na hili mimi sijui, wakatengeneza mipango yao wanavyojua. Mtemi Kagama akawa amefariki. Baada ya kufariki Mtemi Kagama, ikaja kuonekana kwamba mimi sasa ndio nimemuua, ndio nikawa nimefungwa.
Ndio umeua. Nasikia.
Baada ya kufungwa, lakini namshukuru Mungu, mimi nilisaidiwa na Queen, mtoto wa Kagama, Mtemi Kagama.
Ndio.
Ndio akafanya mipango mimi kuja kunitorosha. Unaona, baada ya kunitorosha ndio maana akawa amenituma nije huku sasa nyumbani.
Hasa kilichokuleta huku ni nini baba?
Mimi mamkubwa, sababu kubwa iliyosababisha mimi nije, jambo la kwanza kabisa kuokoa nafsi yangu, roho yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu jambo la pili, nilipoambiwa mimi nije huku, jambo kubwa ni kutafuta kiti cha mfalme Milunda ambaye ni baba yangu, cha utemi nilichokuwa nimeahidiwa.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana nimekuja ili unisaidie nifanyeje ili nikipate.
Wewe utapata.
Naam.
Wewe nenda kwa Kapweso ukamwadisie hayo yote umenihadisia mimi. Yeye atamaliza. Yani hamna tatizo kabisa.
Hivi atakuwepo kweli mida hii?
Atakuwa yupo na mida hii amepita na jeshi lake tu, sijui alikuwa anatokea wapi. Naona tao wameenda wamefuatana naye hawajarudi. Najua kwa Mtemi kuna kawa dogo. Wameenda wengi tu.
Kwa hiyo ina maana muda aliyopita, ina maana hadi dakika hii unahisi atakuwepo nyumbani.
Yupo hatoki. Hatoki yule baba.
Mimi ngoja nifike kwa huyo Mtemi Kapweso ili nikamuelezee kama nilivyokuelezea.
Unaona? Ili nijue yeye atafanya nini.
Sawa.
Ende.
Haya.
Ili usijua tena watemi wana mambo mengi.
Sawa sawa.
Ili nifike pale nimhadisie nijue na yeye atafanyaje.
Ndio. Wewe fika.
Haya.
Sasa mwana,
Naam.
wananchi wetu wanalalamika kuhusu swala la njaa, mvua zimekuwa za shida, chakula hakuna. Sasa sijui tunawasaidiaje wananchi hawa, kuwasaidia wananchi.
Waambie watware wa wakamati wavurati wote wanaicheza cheza kuziwia mvua. Nimepata habari kuna watu wanauaua mvua kwa sababu ya kutaka kupata mapato. Wote watakamatwa, watawekwa juani, wapakwe pilipili machoni mwao, na matokeo yake ipigwe ngoma.
Ndio.
Tujue wananchi hao wana kiasi gani ya chakula. Wasiokuwa na chakula kabisa, basi tukutane ili tuweze kutengeneza mjadala baraza la kifalme. Nilishaonana na mafundi wangu, wameniambia kuna mchezo unaichezwa. Nyamrega, si nilikuambia mke wangu?
Sawa, uliniambia.
Sasa nendeni muonane mabwana shauri wote wakamatwe waletwe hapa. Atakayeleta mchezo wake basi anatakiwa apelekwe akafungwe barazani. Mwende mkaangalie. Na swala zima linalohusiana na dhiki ya maji, mnatakiwa muwaambie watume watu wao waende wakachimbe visima. Na hii hali ya kijiji chetu imekuwa na mambo mabaya sana. Wamekuwa mnapokea wageni kila siku, wanakuja wa kila namna ambao hawajulikani wanakotoka. Kuna machifu wengine wanaofukuza, nyinyi mnakuwa mnawapokea, wanakuja kwetu hapa kuja kuleta matatizo. Kwa hiyo vitendo vya kuingia katika nchi yangu bila vibali ni kitendo ambacho sintokikubali. Nitawafukuzeni kazi viongozi. Mke wangu mimi sipendi kuwa wanakuja kukudanganya.
Sawa mme wangu.
Askari wangu watakwenda kuwakamata, watawaleta hapa kama watapinga amri ya ngoma. Nikwishaeleza mapema swala zima linalohusiana na njaa, watu wanatakiwa kuhakikisha wanalima, na mvua wakamatwe vurati wanaeroga mvua wote waadhibiwe. Kwa nini hamjatekeleza?
Hodi hapo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Upo kazi.
Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu tukae.
Asante.
Ndio kijana, umetoka wapi?
Mimi nimetokea katika kijiji cha Mtakuja.
Ndio, jina lako nani?
Mimi naitwa Sindikana.
Sawa. Hapa umefikaje?
Hapa ndipo mama alipotoka hapa. Kwa hiyo hapa ni ujombani.
Mtemi,
Naam.
unaweza kumtambua kijana huyu?
Umetoka ufalme gani wewe? Nchi gani umetoka hiyo unasema mfalme wako ni nani kule ulipotoka?
Mimi ni mtoto wa marehemu Mfalme Milunda.
Wewe ndio uliyemuua Mfalme Kagama?
Mimi sijashiriki kabisa kuua, sijashiriki kabisa.
Unakataa wewe?
Sijashiriki kabisa mtemi, sijashiriki kabisa kuua, sijashiriki.
Kamata umpeleke Zabania.
Mimi sijaua.
Kamata, kamata, kamata peleke.
Mimi sijaua. Mimi sijaua.
Mfungulie mtumiwa.
Ndio. Pita ndani. Yeye ndio wauaji wakubwa.
Tulia. Njoo hapa. Leta kamba.
Tulia wewe. Mambo gani hayo? Na kuhalifu afu na
Yote kwa sababu yako baba, ni kwa sababu yako baba,
Unasikia?
Ndio mkuu.
Sasa hakikisha
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
huyu mtuhumiwa unamlinda ipasavyo na asitoke.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Tumeelewana?
kwa sababu yako baba, unaniacha madaraka ambayo
Ndio mkuu.
Tulia wewe.
sitaki.
Na ukae mtulie. Kimya humo ndani.
Na kuarifa kubwa.
Shenzi. Pumbavu. Unamuua mfalme Kagama.
Nafungwa kamba kama mbuzi.
Katulwe.
Manzobe.
Katulwe.
Manzobe.
Huyu kijana naona mimi kama na wasiwasi naye.
Wasiwasi gani?
Wasiwasi wake kwanza, amefikaje hapa? Sababu hawezi kuja hivi hivi, na huyu inasadikika yawezekana ndiye alimuua yule mfalme kweli. Ina maana anataka na wewe akuue.
Eh?
Nafikiri ni hivyo.
Anakusudia na sisi kuja kutuua.
Kwa sababu hawezi kufika kiurahisi rahisi hapa, kama nadhani kama sio upelelezi wa kukutafuta wewe.
Ah.
Ni sura ngeni katika hiki kijiji.
Ni kweli anaonekana kijana mkakamavu sana huyu, anaonekana mjanja mjanja.
Kwanza maelezo yake hayatoshelezi.
Kweli. Sasa mimi naona cha msingi kutokana na hali hiyo, madhali mmekuwa na wasiwasi, anatakiwa adhibitiwe, awekwe jela, alafu tuendelee kufanya ushauri na upelelezi zaidi.
Ndio. Kweli,
Kwa nini machifu wengine wamemwacha mpaka anatoroka anaingia kwenye utawala wangu mimi katika nchi ya Marai?
yani huyu bwana, huyu kijana nafikiri ana matatizo. Yani ili imenitia wasiwasi sana mimi.
Ni kweli kabisa, kijana huyu anatakiwa adhibitiwe, apelekwe jela kwanza, tujadili. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kupiga ngoma, watu wale wapige ngoma, wakusanyike watu.
Ndio.
Sawa kabisa, na mimi nakubaliana na maneno yako.
Hapana, msifike kote huko. Tumuite kwanza, tumkalishe chini, tumhoji.
Wewe una maana gani kumtetea mtu ambaye anaweza kuua mume wako?
Hapana, mumhoji kwanza, mumsikia na kauli yake kwanza.
Kesho akiwa ni mtu wa hatari akiniua, utaolewa na yeye?
Hapana,
Au unataka uchinjwe pamoja na yeye?
hapana, tumsikilize kwanza kauli yake kwanza.
Akiwa ni kweli amefanya makosa, unakubali na wewe ni kutoa amri ya kukuchinja?
Hapana,
Pamoja na kwamba nakupenda Malkia, lakini naweza nikaamuru uwawe.
hapana, hapana, nalijua
Unatetemeka au una mahusiano gani na huyo?
sitetemeki, ila umenichanganya kusema kwamba unataka auawe.
Mshauri wa baraza, na mshauri wa baraza unasemaje?
Haujasikia sauti yake.
Mimi nilichokuwa naona mtemi ni kwamba kweli kabisa inatakiwa tumhoji kwanza, tujue ni nini makusudi yake kufika hapa, alikuwa na makusudi gani. Basi tutakaposikia maneno yake ndio utafanya uamuzi.
Mbona unabadilika badilika? Kwa sababu mama yako amesema tumsamehe kidogo tumhoji, na wewe unabadilika. Mbona ulikuwa umesema kwamba kweli hukubali mpaka tumuue?
Nilikuwa sijaichunguza vizuri, unajua uchunguzi nilikuwa bado haujanani vizuri, ndio maana nimesema kwamba aje kwanza ahojiwe kabla ya hukumu.
Basi mimi nakubaliana na maneno ya Malkia na mshauri wangu, waende wakamlete aje tumhoji.
Ndio ni bora zaidi aje ahojiwe.
Basi nimekubali. Haya, nenda kamlete mwanangu, kamkamate umlete huku.
Nzobe,
Baba, baba, baba. Kwa sababu yako baba. Teseka leo kwa sababu yako.
Na imani mambo yako salama.
Ndiyo mkuu. Safi sana.
Sawa.
Ndiyo mkuu.
Namuomba yule mtuhumiwa muuaji.
Ndiyo mkuu. Kwa ulinzi wangu na hakika yupo.
Muuaji. Wewe ni muuaji. Ulimuua Kagama. Sasa kinachofuata ni kifo. Umekuja kwenye mikono ambayo mimi ni jinamizi.
Usiniue. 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 Usiniue.
Usicheze na mimi.
Usiniue. Usiniue.
Mkuu.
Tulia.
Niache usiende uniua. Niache Mungu.
Shika kamba.
Mkuu. Anahitajika.
Tulia. Sasa huyo anakwenda.
Ndiyo mkuu. Sawa mkuu.
Kika kila kitu, unajua naenda ku.
Hakika huyu mfalme ni mfalme mwenye jazba, na ni kweli vijana kama hawa sio kubakiza katika ardhi ya Malahi. Mfalme chinja kabisa huyo.
unalia nini? Muulize analia nini?
Kijana, unalia nini kijana?
Sikiliza kijana, mimi ni mtawala, na kama ni mtawala sipendi kuwa unazungumza na mimi ukiwa unalia. Machozi yako hayatosababisha mimi nifanye huruma wewe kuacha kuchinjwa kwa sababu umeua. Ulikotoka umemuua Chief Kagama.
Hapana, sijaua.
Inaonekana unakuja kutaka kunyemelea kumaliza wafalme kabisa.
Hapana, sijaua. Sijaua mimi, sijaua.
Sasa kama hujaua, nitaelewaje kama hujaua?
Ilikuwa kuwaje ukamuua? Hebu tupe picha kamili.
Mimi mfalme sijamuua. Mfalme sijamuua. Isipokuwa kilichosababisha mfalme kufa ni tamaa madaraka. Kwa sababu marehemu baba yangu
Ongea picha kamili, usikae unalia hapa.
mimi sijaua, aliyeua ni mtoto marehemu Mtemi Kagama.
Ulijuaje kama mtoto wa mfalme Kagama ndio alimuua mfalme Kagama?
Kwa sababu Mtemi Kagama aliachiwa kiti cha ufalme cha baba. Mimi hapo nikiwa bado mdogo sijakuwa. Baada ya kukabidhiwa kile kiti cha baba Mtemi Kagama. Ina maana Queen mtoto wa Mfalme Kagama mimi alikuwa ananipenda ili awe mke wangu.
Ndio.
Lakini mimi kwa muda ule nilikuwa bado sijawahi kuwa tayari.
Ndio.
Baada ya siku hii, siku hiyo ndio akaniambia kwamba wewe hukushiriki na mauaji. Baada ya hapo, baada ya akamtemi Kagama akameambiwa na marehemu baba yangu.
Kagama,
Ndiyo mtukufu mfalme.
Mimi ndio mtawala wa himaya hii.
Ndio.
Miongoni wa walinzi
Ndio mzee.
nimeona watiifu ni wewe pekee.
Ndio. Ndio.
Hali yangu kiafya sio nzuri, muda wote naweza kutoka hii anga ya dunia hii.
Ndio.
Sasa lakini mtoto mmoja ambaye Sindikana, ambaye ndio huyu hapa, kwa kuwa bado umri wake haujafikia kuongoza, lakini nimeona afadhali nikupe wewe, kwa sababu wewe ndio mlinzi mtiifu katika walinzi wote hapa katika himaya hii.
Ndio. Ndio.
Nataka nikukabidhi
Ndio.
madaraka haya, usishituke.
Sikuelewi mtukufu mfalme. Ndio.
Na moyo wangu umeridhika uongozi wa ufalme huu nikupe wewe, lakini pindi atakapofikia umri wa kuweza kuitawala huyu kijana huyu Sindikana, umkabidhi haya madaraka yake wa kuweza kutawala,
Ndio. Ndio. Ndio.
usikiuki masharti.
Ndio.
Utamkabidhi huu na ishara ya kuonesha kwamba amekuwa, ila tu ishara ataonesha kuimba wimbo.
Ndio.
Huo wimbo atakapowimba huo wimbo, basi ndio ishara ya kukua kwake.
Ndio.
Usikiuke masharti hayo,
Ndio. Ndio.
usiwe mroho wa madaraka.
Ndio.
Nitakuwa naye pindi utakapogeuka masharti.
Ndio.
Sasa nakabidhi hii uongozi huu, nasisitiza mimi nitakuwa pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Usiwe mroho wa madaraka.
Ndio.
Kumbuka agizo langu kwamba huyu kijana utamkabidhi madaraka yake.
Ndio.
Utapata shida pindi utakapokiuka haya masharti. Wala ng'ang'ania madaraka, lakini huyu ndio utabidi mpe. Mimi nitakuona. Utajuaje atakapoimba wimbo
Ndio.
wa kuweza? Utakuwa ndio ishara ya kukua kwake, ndio ishara ya kukua kwake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo utekeleze.
Ndio mzee.
Haya, endelea na ufalme wako.
Na baada ya hapo mimi nikawa, baada ya kukua nikawa ni mlinzi wa mfalme Kagama. Baada ya hapo mimi nikawa nimeitwa. Pia nilikuwa naimba nyimbo, baada ya kuisikia ile nyimbo ikabidi nikawa nimeitwa. Na kweli Mtemi Kagama alikuwa na roho mbaya kama watemi wengine waliokuwa na roho mbaya na ng'ang'ania madaraka wasiokuwa nayo. Baada ya kuwa nimekwenda, Mtemi Kagama akaniambia kwamba wewe ndiye unatakiwa kama ulisi kiti cha babako. Wakati ananiambia mimi mtoto wake wa kiume nasikia, ambaye ni Prince. Alipokuwa anasikia ikabidi akaingiza chuki. Baada ya kusikia mimi nataka nikabidhiwe kile kiti cha ufalme, ndipo alipofanya mipango ya kunichukia zaidi na kufanya mipango ya kumuua marehemu Kagama. Nikawa nimesikitishiwa mimi kwamba nimeuawa nikapelekwa jela. Yote ni kwa sababu baba yangu ameniacha kabla sijakuwa.
Kwa hiyo kushiriki wewe kumuua mfalme?
Mimi sikushiriki na wala sijui.
Fikirie huyu kijana, maana maelezo yake naona kama yapo vizuri.
Mimi nahisi kabisa kwamba naonewa, natishwa kesi ambayo nisiyotambua.
Aha.
Nafsi inaniuma sana.
Sasa we mtemi, sijui unasemaje kwa hili?
Malkia, unaamini kwamba tukimsamehe hawezi kuwa huyu baadaye ni mtu hatari kwetu?
Hawezi kuwa hatari.
Ushahidi umetosheleza.
Ndiyo,
Na ushauri gani sasa?
asamehewe.
Mshauri, unasemaje juu ya shauri hili?
Kweli hata mimi naona maelezo ya huyu kijana yako sahihi, ina maana yeye hakushiriki kumuua mfalme.
Nimejiridhisha kwa sababu amejitetea vizuri, na kwa ushauri wa mke wangu Malkia Nyamrega na ushauri wako wewe mshauri wangu, nasema kijana huyu hana tatizo.
Sawa mtemi.
Amepokelewa katika kijiji cha Marahi, ataishi kwa usalama na atakapoomba msaada tutamsaidia. Imeonekana ametengenezewa tu kitu kibaya kwa sababu ya kutafuta kudhulumiwa haki ya utawala. Jisikie uko huru kutoka sasa kukaa katika kijiji cha Marahi.
Asante. Mimi kitu kikubwa tunachokihitaji tu ni kiti cha marehemu baba alichozungumza kabla sijakuwa.
Unaweza kuwa na mashahidi waliosikia kauli ya baba yako kule zamani.
Ndio. Isipokuwa hao mashahidi ndio wameniambia nifike kwako, kwa sababu baada ya kutoka nyumbani nikawa nimekuja ujombani hapa. Baada ya kufika ujombani ndio akaniambia nenda hapo kwa mtemi.
Utawala unarithiwa, mtu akifa anamwachia mwanaye. Hata mimi nikifa, Mtwari Kapwesu na Mtemi Kapwesu nitawachia watawala wengine wanaotokana na utumbo wa Mtulano na utumbo wa Shakasha.
Ni kweli kabisa unachokiongea, lakini kama ukitambua kwamba kini cha moyo ni aina moja, lakini yaliyomo ndani ya kini cha moyo kila mmoja na kini chake kinavyofikiria, na watu ni wengi, ila binadamu ni wachache.
Nani ambaye unajua amekiweka kile kiti?
Ina maana naye mpaka sasa hivi anayetawala pale kwa kama mfalme wa kiti cha baba yangu ni mtoto wa mfalme kama marehemu Kagame.
Basi mimi nitakaa na baraza langu la washauri, tutajitahidi kutengeneza nguvu ya kwenda kukusaidia upate dola ya baba yako. Nenda akapumzike, upate huduma zote.
Sawa.
Tutakupa taarifa baadaye jinsi gani tumeamua maamuzi.
Sawa.
Mchukue, mpeleke, muoneshe pa kukaa na mpatieni chakula na maji ya kuoga na nguo za kuvaa. Abadilike awe na yeye ni jamii ya watu wa Marahi. Alafu tutakutana kwenye baraza la utawala. Manzobe, Manzobe,
Katulwe.
Manzobe.
Katulwe.
Manzobe.
Manzobe.
Manzobe,
Usiwe na mashaka kijana.
Mfalme Kapwesu,
Naam, Malkia Nyamrega.
mi naona huyu kijana apewe kiti chake, umtawadha apate kiti cha marehemu baba yake.
Ni kweli Malkia Nyamrega, lakini wafalme hatuna mamlaka ya kuwatawalisha wafalme wenzetu kwa sababu wanayewatawalisha ni Wateko. Atatawalishwa na Mteko Kasigara. Kwenda kwa Mteko Kasigara ndio atakayemkabidhi kiti cha baba yake na kumvika kibango cha ufalme.
Nilikuwa nafikiri kwamba wewe mtemi inawezekana kumtawaza.
Ni vizuri sana, lakini tuna miko na taratibu za utawala. Mteko ndio aliyepewa mamlaka ya kututawalisha sisi, kutuvika ufalme. Kwa hiyo na yeye tumekwisha maliza kesi yake, atakwenda kwa Mteko Kasigara ili aweze kwenda kumtawalisha. Sisi tumeridhika kwa sababu hana kesi na hana kosa, akapewe kiti cha baba yake na mara moja akawe mfalme kwa kutawalishwa na Mteko Kasigara.
Basi hakuna shaka.
Malkia Nyamrega, shauri hili limekwisha. Kijana huyu anatakiwa akatawalishwe na Mteko Kasigara. Unasemaje?
Sawa.
Haina shaka Mfalme Kapweso ni vizuri zaidi atakapokuwa amepata kiti cha marehemu baba yake.
Mheshimiwa, yaani naona katika kijiji chetu hichi yani tunapelekwa kimabavu. Yaani kama iwapo tungempata huyo mgeni wetu ambaye anayekuja, nadhani tungeshukuru sana. Vipi, una taarifa nao?
Toka juzi taarifa ninazo kwamba leo atakuja. Kwa cha msingi tufanye subira, kwa sababu yawezekana kakwama na yeye, lakini tuvumilie kwanza, kwa sababu ahadi ni ya leo. Sasa cha msingi tuendelee kuvuta muda.
Ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Mtakuja, habari zenu?
Nzuri.
Mtakuja oye! Oye! Mbona mnaonekana wanyonge wanyonge, ndugu zangu? Ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Mtakuja, kilichonileta mimi ni kuja kufanya kazi moja tu, kumtawadha kijana Sindikana kuwa mfalme wa kijiji chenu. Nadhani kumekuwa na matatizo mengi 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 baada ya mzazi wake kufariki, ambaye alikuwa mfalme wa nchi hii, lakini ule ufalme ukaenda sehemu ambayo sio husika kwa mila na desturi za kabila la kijiji hiki cha Mtakuja. Ikaonekana tu lazima kijana wake arithishwe ule ufalme, aendelee kuwa mfalme wa kijiji hiki. Awali ya yote, kabla ya chochote kufanyika, naomba vifaa vifike hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa kijana huyu namtawadha kuwa mfalme wa kijiji cha Mtakuja. Leo ni siku ya furaha. Basi inatosha, inatosha, inatosha. Namuomba huyu kijana Sindikana aweze kuja kukaa katika kiti cha ufalme ili tuweze kumtawadha au niweze kumtawadha kuwa mfalme wa kijiji chenu cha Mtakuja. Mtakuja mpo? Tupo. Mbona mnaonekana kama wanyonge wanyonge? Leo mnapata mfalme mpya. Kaa kwenye kiti, usiogope. Nachoomba leo, kama nilivyotangulia kuzungumza awali, kwamba nakuja kukutawadha kuwa mfalme wa kijiji hiki cha Mtakuja. Sasa basi, kwa sababu nimetumwa na mzee Kisigara kwamba ulikuweko kule kupata mawaidha na kupata maelezo, lakini mimi moja kwa moja siwezi kuamini mpaka niwe nimepata uthibitisho ambao unaweza kuthibitisha kwamba kweli mimi nikutawadhe kuwa mfalme wa kijiji hiki cha Mtakuja.
Kabisa unapashwa kuwa mfalme wa kijiji cha Mtakuja. Huu ni uthibitisho wa tosha, na mimi nimelizia na nimekubali.
Ndio.
Ni mkweli. Vijana ngoma. Kijana Sindikana, na kukabidhi fimbo hii au bakora hii kama ulinzi wako wewe na familia yako.
Ndio.
Kwa hiyo utunze kama unavyoitunza nafsi yako au roho yako.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Naam, kijana Sindikana,
Naam.
na kukabidhi mkuki huu ambaye muda si mrefu unatakiwa uwe mfalme wa kijiji hiki cha Mtakuja. Huu mkuki ni kama silaha yako ya kukulinda wewe na familia yako na wanakijiji wenzako wa kijiji cha Mtakuja, usiku, mchana, asubuhi, jioni. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kijana Sindikana, kuanzia sasa wewe ni mfalme wa kijiji cha Mtakuja. Ishi na wanakijiji vizuri, mpendane, muaminiane. Wananchi mpo? Tupo. Kwa hiyo kuanzia sasa Sindikana ndio amekuwa mfalme wa kijiji hiki cha Mtakuja. Naam, kwa sababu tuko nje ya wakati sasa, nachukua nafasi hii ndugu zangu kuwaageni na kukwenda ni mbali kidogo, lakini mniombee dua ili niweze kufika salama na mimi niweze kuwaombea dua ili muishi na mfalme wenu vizuri. Eyo dhamukisi.
Zamukisi.
Eyo dhamukisi.
Sasa ndugu yangu, hapa inabidi tutafute. Naona mheshimiwa, huu muda tulionao ni wa kutafuta walinzi wa kuweza kumlinda mfalme wetu.
Naam. Naam.
Sasa huwezi kuwa na dotoza dotoza mitaani mitaani kujua kwamba kijana ambaye mtulivu za kuweka ulinzi ukawa bora.
Nikiangalia kuna kijana mmoja wa mzee mmoja pale chini baonza baonza hivi. Nyewe akina mama. Hivi huu uteuzi wangu kwa huyu kijana aliyepo. Yule kijana anafaa kumlinda mfalme.
Basi huyo inabidi tumtafute. Unaonaje? Kwa sababu mambo ni kusaidiana.
Ah, sawa.
Sababu mimi naweza kumuona kama mtu anafaa, kumbe wewe ushamuona labda udhaifu wake, ila kwa mimi binafsi yangu namuona kwamba anaweza akatusaidia.
Sasa nyewe akina mama, nataka mkanitafutie yule kijana ambaye nimesema kwamba atakuwa mlinzi wa mfalme. Si mmesema mnamjua?
Kwa kweli akikaa nyuma ya mfalme naona kama anaweza kafaa. Sawa? Na kijiji chetu kimekaa muda mrefu kwa manyanyaso bila kuwa na mfalme. Sasa leo hii tumempata, lazima tuhakikishe ulinzi unafanyika haraka haraka.
Kina mama, naweza kuwa mnamtambua kijana?
Bebe. Ndio.
Huyo kijana anaweza kuwa mbali sana.
Hapana. Yule kijana hana tabia mbaya hata kidogo. Tunamwamini.
Sasa wewe mama wa kwanza kule, wahi ukamleta yule kijana. Tumesema kwao unapajua?
Ndio.
Haya, wahi. Kwa sababu ukiangalia tayari kama ni uongozi tayari tulishampata. Sasa inatakiwa na ulinzi ufanyike mara moja, kwa sababu mfalme hawezi kukaa peke yake. Ha? Fanya hivyo.
Naona kwamba hilo tumuitishe yule kijana ambaye anaitwa kwanza Keshmani.
Huyu si wa baadaye. Kwanza apatikane kwanza yule wa mfalme.
Alafu yule ndo Basi hamna shida.
awe baadaye sasa.
Zamukisi.
Leo Zamukisi.
Wewe ndio kijana Ido?
Ndio mzee. Ndio mimi mzee wangu.
Kaa chini kwanza.
Sasa kamanda, wewe ndio umeteuliwa kuwa mlinzi mkubwa. Inabidi
Sasa kwa uwezo wa Mungu tumempata mfalme.
Unajua ambaye waadilifu wazuri.
Ndio natambua.
Basi tunahitaji kesho nao.
Sasa katika vijana wote nimeangalia nikaona wewe unafaa kumlinda mfalme.
Mimi mzee wangu.
Wewe.
Ndio nipo tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Unaweza ukanipatia vijana wengine kama wawili watatu wa utakaosaidizana nao katika kulinda mipaka, ila wewe utakuwa mlinzi wa mfalme.
Bila shaka vijana wapo. Nao ni Mkesha na Michael. Ni vijana waadilifu. Hawako tayari kuona maovu yanatokea katika kijiji.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nakuomba ufanye kazi kwa uhakika.
Kwa sababu ndio maana umetumiwa kuaminiwa wewe na wewe umeamini wenzio. Ina maana sisi tumekubali ombi lako. Nataka kesho walete.
Nashukuru mzee wangu.
Tuweze kuwatambua. Sawa kina mama?
Ndio.
Kiukweli mzee wangu, nashindwa kuonyesha furaha yangu kwa taarifa hizo fupi nilizozipokea muda huu. Ila nipo tayari na ni nafasi ya pekee, kwanza ni heshima kumlinda mfalme.
Kazi njema.
Nashukuru mzee wangu. Nawashukuru sana wazee wangu. Kina mama zangu nawashukuru.
Nitamweleza nini mimi? Mfalme mimi nitamweleza nini? Princess ananishawishi mimi. Najutia nafsi yangu mimi. Nitamwambia nini? Mimi.
Hivyo hivyo ulivyo, endelea kukaa hivyo hivyo,
usitikisike.
Pamoja na mlinzi, la sivyo hata wewe. Serious, serious kaka.
Endelea, endelea.
Action. Wale vijakazi wote, wale vijakazi. Hakikisha wote mnawakamata.
Ndio mfalme. Ndio.
Wakamatwe sasa hivi, wakamatwe.
Serious hapa hapo.